Mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula atuambie mchezo wa leo ameuonaje?
Kwanza niwashukuru sana, niupongeze uongozi wa timu ya Pamba kuanzia management nzima, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mkurugenzi kwa namna ambavyo wamefanya maandalizi mazuri ya tamasha lenyewe na timu nzima, maandalizi ya kamati. Na tumetazama mchezo, timu yetu tumeiona vizuri, tunafahamu hii ndio mechi yake ya kwanza. Bahati mbaya sana wanasema timu haijawahi kucheza mechi ya kirafiki, lakini kwa Vital O ambao ni mabingwa wa ligi ya Burundi ni kipimo kizuri kwao, na hata unaweza kuona pressing zilizokuwa zinaendelea, makosa yako madogo madogo. Naamini kufikia tarehe 16 tutakapokuwa tunaenda mchezo wetu wa kwanza, timu itakuwa iko vizuri, na sina shaka kwamba wachezaji wote mwasikia ni wachezaji sio wageni, wale wote ambao ni wenyeji wamecheza ligi ya nyumbani wanafahamika, ni wachezaji wazuri, wana uwezo. Kwa hiyo tuna matumaini kwa tulichokiona, tuna imani kwamba tutafanya vizuri na tutakuwa na timu nzuri baada ya muda sio mrefu.
Ni makosa gani ambayo umeyaona?
No, unaweza kuona nilikuwa nimekaa na wachezaji wa zamani wa Pamba Football Club, walikuwa tu wanaongelea sana eneo la kiungo kutokuwa na ule muunganiko wa pamoja, lakini backline kucheza sana na backline baadaye ya forward line. Kwa hiyo tunategemea wakati ujao mwalimu ameona makosa na hizo changamoto. Kwa hiyo tunatamani sana timu iwe na pressing kubwa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanarekebishika, lakini so far timu nzuri, mwalimu mzuri, wachezaji wanajituma. Wakishapata mechi mbili tatu, tutegemee makubwa sana kutoka kwa Pamba Jiji FC. Asanteni sana.
Mtazamaji wa M24 Online Media, hapa tuko na msemaji wa timu ya Pamba Jiji FC. Tunatamani azungumzie mchezo wa leo ameuonaje kwa upande wake yeye. Mambo vipi?
Mungu ni mwema.
Mchezo umeuonaje?
Ya mechi ilikuwa ni nzuri. Malengo yetu kwenye hii mechi hayakuwa kupata labda sio alama tatu ama kushinda. Ni mechi ambayo mwalimu alikuwa anahitaji kuendelea kuona kile ambacho amekitengeneza kwenye pre-season, nini watu watakuja kukiona ndani ya kiwanja. Kwa hiyo tumeshukuru kwamba Vital O ametupa mechi nzuri, mwalimu kiufundi amenufaika na ni ishara nzuri kuelekea kwenye mechi yetu inayofuata tarehe 16 dhidi ya Tanzania Prisons. Lengo letu kubwa sisi halikuwa kile ambacho nyinyi mlikuwa mnakitaka kukiona baada ya dakika 90. Lengo letu sisi ilikuwa ni crowd ije, watu waione timu yao, wachezaji wao waone, na hilo lengo limeweza kutimia. So focus yetu tumetimiza, lakini kiufundi zaidi mwalimu amenufaika baada ya majuma kadhaa kwenda kwenye pre-season, ameona timu yake na itamsaidia kuelekea kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons.
Ni kitu gani ambacho umekibaini kutoka kwa wachezaji?
Unajua mechi ya kwanza kwenye crowd kubwa kama hii, matamanio ya watu ni makubwa, kwamba watu wanataka kuiona timu. Kwa kuna vitu mtu anafanya akitamani kufanya vikubwa. So kwa watu ambao wamecheza mpira wanajua hali huwa inakuwaje. So kwangu siwezi kuwalaumu chochote, wamecheza kadri ya vile ambavyo wamefanya wao kwa level yao. So to me was fair. Maisha mengine yanaendelea na kupitia hapa tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata.
Mashabiki wa timu ya Pamba FC wategemee nini hususan wakazi wa Mwanza?
Malengo yetu as management, technical staff na players ni kuhakikisha hii timu haiji kushiriki kwenye ligi kuu. Hii timu inapaswa kushindana. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu. Hiki ambacho amekiona leo ni salamu imetoka, lakini wataendelea kukiona zaidi na zaidi ili watu waje waone kwamba hii timu haikuja tu kama imekuja kushiriki, lakini imekuja kushindana kunako ligi kuu. Kwa mengi mazuri ndani ya kiwanja watu tutaendelea kuyaona kadri ya siku ambazo zinaenda.
Asante sana. Tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kutazama mtanange huu.
Mwashamu Sabaha.
Mwashamu, mchezo wa leo umeuonaje?
Mchezo wa leo uko vizuri sana. Timu tuliyocheza nayo ni kubwa kama mnavyoielewa, Vital O sio timu ndogo, lakini pia na sisi wenyewe Wapamba Jiji pia ni wakubwa, kwa sababu tumeweza kuonyesha kiwango chetu kwa ukubwa tulionao. Kwa hiyo timu nyingine zote za ligi kuu Tanzania bara zijipange, utapigwa kama utakavyokuja.
Unaambiwa utapigwa kama utakavyokuja. Nikushukuru sana. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Elisha John Faustini.
Mchezo wa leo unauzungumziaje hususan wachezaji wa timu ya Pamba FC?
Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mzuri sana, ila kama unavyojua mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa mchezo wa leo wamefanikiwa kucheza wachezaji wetu vizuri kabisa na wakatoka kwa pointi moja moja.
Tunaona usajili ni mzuri, lakini wachezaji umewaonaje sasa kupitia mchezo wa leo?
Wachezaji hawako vibaya, wachezaji wako vizuri sana. Kwa mchezo walioonyesha leo ni mchezo mzuri, japo matokeo ndo hivyo tu, imekuwa ndo bahati mbaya. Kama nilivyowaambia, mpira una matokeo matatu. Kwa siku ya leo wameonyesha kiwango vizuri, nafikiri basi wataendelea.
Wataendelea kupikwa vizuri wachezaji wetu na watakaa katika fomu nzuri kabisa. Asante sana.
Mtazamaji wa M24 Online Media, ndivyo hivyo mchezo ulivyoisha.